Uko nasikiliza Baraka1 TV, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Pia usikose kutembelea Mwangaza Television, Mwangaza TV, Light TV, ambako utakutanana na mambo mengine. Hii ni moja kati ya mipango yetu ya kazi ya kuwa na radio stations na TV stations ambazo zitakuwa zinakupa taarifa mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zaidi, na pia nchini kote na hata habari za kimataifa pia. So usikose kutembelea Mwangaza TV na utakutanana na vitu vingi sana. Tusikize wananchi wana mitazamo gani kwanza.
Bwana Rajabu, mambo vipi ndugu yangu, salama? Ewa, nimesikia hoja lako la leo bwana kuhusu yani wa au M23 eti wa yani labda wasamehewe ili matatizo yani ya Kongo ishe. Yani matatizo ya Kongo kuisha sio ya kwamba yani hawa jamaa wasamehewe. Hawa jamaa ni sio Wakongomani. Juu wangelikuwa ni Wakongomani tunasema yani watusameane ili matatizo yaishe kweli. Hawa jamaa sio Wakongomani, Wanyarwanda, na ndio maana hawana santima na Wakongomani. Wanaua wanavyotaka, wanarepu wanavyotaka. Hao wajamani washenzi yani haifai hata kuwa negotiation na wao. Hao wajamaa inabidi tu yani kupigana yani. Waliingia kwa moto watoke kwa moto. Unaona hao jamaa kwanza yani ni ile tu yani watu wanashindwa kuwaelewa. Hao jamaa wamezidiwa. Kwa sababu kama wangelikuwa hawazidiwi wangelikuwa wameshaendelea. Wanazani ni kama kile kipindi ambacho waliingia yani na mzee wakatereza, yani baada ya miezi mingapi wamefika Kinshasa. Wamezidiwa, ndio maana wameparalyze wakabakilia hapo Goma na Bukavu. Wao jamaa wakipata moto, wakiwashiwa moto wa moja kwa moja hawawezi wakaresiste, na ndio maana haina maana ya kuwasamehe. Unaona, na tukisema tuwasamehe hao watu tunakuwa tunafuga maradhi, hatuwezi tukafunga maradhi kama hivyo. Unaona, angalia kama kipindi mzee ameingia nao. Mzee ameingia nao katuachia majenero ngapi? 450 yani wa Kinyarwanda, na ndio hao wameshindwa yani kutolewa, na hao ndio wanaleta connection mwa ndugu zao. Unaona kila siku vita yani inaingia, ni hao ambao wako humo ndani. Juu kama hatuna hao ambao wamo ndani, hatuwezi kuwa na hayo matatizo yote, na ndio maana hao watu hawafai kukua yani mkijeshi cha Kongo. Tukisema leo kesho tuwasamee ili matatizo yaishi, tuko na 450 general. Sasa unafikiria yani tukiwasamee watakuja na wajenero wangapi tena? Watakuja na wajenero yani zaidi ya 500. Tutajikutana tunakuwa na wajenero 1000. Tukishakuwa na wajenero 1000 hapo itakuwa ni vigumu ujue. Na kesho kesho kutwa wataanzisha tena ingine vita. Tutaona bora matatizo yaishe tena, tutachangana. Tukiwachanga wengine watakuwa ni 1500. Sasa unaona kwenye generation yetu ya kesho watoto wetu watakuwa na sauti kama sie tuliwashindwa? Haiwezekani. Juu hao Wanyarwanda general 450 ambao tuko nao hapo, ina maana kijeshi chetu ndani kimeparalyze kwa sababu hawana uwezo wa kuwatoa. Kisha tunataka yani kuwasamee tuongeze wengine, tutakuwa yani tumejimaliza si wenyewe. Hao jamaa sio ndugu zetu. Kwa hiyo dawa ya moto ni moto, walikuja kwa moto, inabidi watoke kwa moto. Juu najua wakiwashiwa moto hawata resist hao watu. Dawa ya moto ni moto, wapigwe tu wajikate. Hatutaendelea tunafuga marazi.
Jambo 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 bwana Rajabu. Ah, ndugu yangu, kipindi yenu ya leo nanifurahisha sana. Wakongomani tulikuwa tushavunjika moyo, lakini mchambuzi wetu Sujaa au haiko mkongomani. Sasa ujuzi wote wanautosha wapi? Kwa nini aishi Ulaya akatae kuleta ujuzi kwenye nchi yake ya mababu? Unaongea na bwana Asumani Jean Baptiste, mimi niko mtu wa Manyema na kwaka mkuwafata saa zote vipindi vyenu.
Nimejaa na furaha leo kwa wakongomani wote kwa uchambuzi ya ndugu yetu leo. Imetupeshia furaha, hata afya ilikuwa imeisha anza kumanizika, lakini kwa leo unaposikia uchambuzi wa leo inafaa unenepe. Kwa mtu yule ambaye iko na njaa, anaposikia uchambuzi wa leo njaa yote imekwisha, shibe imekaa midomoni kwake. Mjibu yangu niko kupitia wakina Nangaa, Makenga, washirika wa M23. Kuna habari wazazi wazee wa zamani wanakuwa nasema mtoto anapounguza nyumba, kuchoma nyumba, kutia moto kunyumba, heski utamubeba ule mtoto na unamtupa kunyumba ke gisi moto iko na waka, mabitu yangu inaharibika ndani na wewe wake. Ni vigumu, ni vigumu. Ila nitawaomba kwa viongozi, kwa wakuu, wakati watafanya uchaguzi wa vita unaisha, wanaangalia wale watu wa M23 ni wanani wa Kongomani na wanani haweko wa Kongomani, wanani wenye Rwanda na wanani hawako wenye Rwanda, kuwa Kongomani wenzetu, kuwa ndugu yetu ambaye walijiingiza mwa hiyo akili ya kinyama, tutawasamehe. Tutawapeleka wapi? Waliua watu, watu wamekusha kupotea. Eske wale watu watarudia tena? Hawawezi rudia tena. Tutawasamehe, wataenda wapi? Nani atawapokea? Nchi kani itawakubali? Nchi yao ni Kongo, udongo yao hii ni Kongo. Ni alama ya kuwapiga fimbo. Wanaona ya kwamba haya ambayo tulikuwa nayafanya ni mabaya, sababu malipo yapo hapa hapa. Hapana, sasa utalipwa mbinguni. Hapo tulipo chini ya jua ndio malipo zetu ziko, watatulipa. Mungu atakulipa kwa kile unachokifanya hapa hapa duniani. Hakuna cha kufanya, tutawapokea ndugu zetu, ila hakuna fashi wataenda, tutawapeleka wapi? Ni wakongomani ndugu zetu, ila uchambuzi ukuwe nani kongomani halali na mwenye haiko halali, kusudi uchafu utoke.
Hii mamiotife ya kila siku FDLR, FDLR, FDLR Mukongo.
Asante sana.
Na saa wanakuja kutafuta FDLR, Wakongole njo wanauliwa. Maake Wakongole njo ba FDLR walitoka Rwanda. Sasa Kongo, Wakongomani wenzetu sasa hapa njo ikuwe mwisho, na hakuna huruma na hakuna kuangalia nyuma. Hao watu wote wafagiliwe. Anayeitwa Munyarwanda atoke Mkongo afate Kagame kwao, baende kule baelewane, basielewane, bo wenyewe wanajuana. Zote ni ngotanyi. Hii yote ni motife ya kukia kuiba mali Mkongo. Banadanganya aseme o ba FDLR o ba nani, ni batu ya Kagame bote. Musikuwe munadanganyika Wakongomani wenzetu. Mbona wakishafika wanajifanya sasa wanachangana, wanaanza huwa njo Wakongomani. Watoke tu waende, tulisha wachoka, tulishachoka na kuuliwa, tulishachoka na kubakwa, kufanyiziwa vitendo, kuporewa mali, kunyanyasiwa, tulishachoka Wakongomani.
Halo halo Baraka1 TV na MTV na Wakongomani wote nawashukuru sana, jambo sana. Wakongomani mnaona hawa jamaa wa M23, msiogope hawa jamaa, wametafuta njia zote, wamefanya mbinu yote, lakini njia zote zimeshindikana. Sasa wanaanza propaganda. Walianza na njia ya nguvu ya kuya na silaha kupita hadi mpaka Kinshasa, lakini njia imekosekana. Walikamataka Bukavu tu na Goma, lakini walitaka kuendelea mbele ikashindikana. Sasa wanakuja na njia ya franga madolari, nayo imeshindikana. Sasa biko nakuja na njia ya propaganda, kwanza kuwadanganya, oh, Uvira tombe, oh, sehemu fulani tombe, eh? Hivyo vyote ni propaganda, ni siasa yao.
Wamekuja na siasa ya ubaguzi, oh ubaguzi, sijui sio Waswahili wanatubagua nini na nini, hivyo vyote vimeshindikana. Tuko pamoja. Sasa watu wanakuyaka sasa, wameleta propaganda hii ya kusema kwamba M23 wanawapatiaka franga, wanapatiaka bakomanda ba wazalendo franga, maeshe sijui wanampa franga, Foko Maike wanampa franga, bazalendo wanawapa franga, ndio maana mnaona hawapigi Kamanyola. Namna hiyo ndio maana vile walisema, ndio maana mnaona hawapigi Kamanyola. Tuko pamoja. Sasa hapo wewe kweli mtu anaweza kutajia siri halafu na wewe unaweza kumtaja? Mtu anakuibia siri halafu wewe unamtaja. Ya wazalendo tunawapatia franga, ndio maana unaona hawawezi kupiga huku risasi Kamanyola. Mlishawahi kuona wazalendo wanatake? Kweli wewe unaweza kutaja mtu mwenye anakuibia siri? Hao balisharejea zamani. Balisharejea. Na kwa hiyo msogope propaganda yao hiyo, si tunawajua udanganyifu wao. Wanataka wachanganyishe Wakongomani, lakini hiyo yote manjia imeshindikana. Sisi tunawajua. Leo William Kutumba ati wamepatia franga wa Foko Maike wa Ngoma Nzito sijui wa nani, hiyo yote ni bongo. Watu wenye wanapatia franga tena wanaweza kuwapiga, mnawapatia franga tena mnapigwa kila fasi, wanawapiga kila fasi tena mnawapatia ka franga. Hata kama mkiziwapatia wanazikula, ni franga zao zinatoka mwinchi yao, maminereza nchi yao. Wanazikula wanashiba, alafu wanaweza kubatwanga mzuri sana. Na huyo udanganyifu wenu, propaganda yenu hii, bazikule alafu batwange, pesa zinatoka mwabo. Nyie mko vijinga mjui. Ni vijinga vya M23. Abatusi Banyarwanda batumbavu ni wajinga. Wanafikiria kasema Kongomani tuko wajinga, lakini tuko waelevu. Tunaelewa sasa. Si ile Kongo ya zamani, hapana. Na kitu kingine eti yo Kagame alisinyaka na Kabila, jeshi ya Rwanda ndio ikuwe inachunga mafrontiere ya Kongo. Namna gani? Si hatuna majeshi. Unaona huyu mtu Kanambe. Huyu mtu Kanambe, yani Kongo yote alikuwa kamewilisha. Walikuwa wanaikula Uganda na Kongo na Rwanda, Uganda Rwanda, na Kanambe. Sasa wale majeshi yake wenye alisukumaka kule Rwanda alishabatosha wale wenye walikuwa wanachunga mafrontiere. Ndio wale bagasita ndio viko ndani ya majeshi ya Kongo na wale bakoloneli Banyarwanda wale Batusi. Ndio wale wale. Lakini nao tuko tunawaona kwenye viko natembelea muvuma zao zote tuko tunaziona. Hata Kagame aliwapatia ka satellite phone. Mnaendaka huko mnamwambia kwa simu hizo satellite phone, lakini siku mwisho mtakamatwaka juu kwamba satellite phone huwezi ukaitrack, lakini mtakamatwaka siku ya mwizi inakuwaka siku 40. Tuko pamoja. Tunataka tujenge jeshi yetu sasa. Nyinyi hautubatake kutusaidia. Sisi tutalinda frontiere zetu, tutazilinda. Tuko na majeshi siku imara, haijui yenu. Tuko pamoja. Na huo uongo wenu, propaganda yenu tulishawagundua. M23 tulishawagundua, tunawajua. Ndio maana mko napata kichapo kile chenyewe. Ndio maana unaonaka wanasemaka oh, balikuwa bakajenga kadaraja, oh, bakajenga kilalo, wanakuja tumejenga kilalo, tumefanya nini? Tshisekedi alikuwa amejenga kilalo, ilikuwa imemshinda kujenga. Barabara yote muone nchi imemshinda kujenga. Nani alikuwaka president wakati Tshisekedi bado hajakamata pouvoir? Alikuwaka ni Kanambe. Tena nani alikuwaka boss ya M23? Si ni Kanambe. Kanambe wakati huo alikuwaka ku pouvoir, mbona alikuwaka ajengi vilalo, mbona alikuwaka ajengi mabarabara? Alafu mnalaumu Tshisekedi, eti Tshisekedi amefanya ni Tshisekedi sasa ndio iko natuzibua macho. Kama kina bauma nyewe Watusi, kitabauma kama mnaona mbaya, mumeze wembe. Hii mtasema mtachoka. Mswahili anasema wacha waseme watachoka, na mtachoka, mtasema propaganda yenu yote mtachoka. Wakisha kuchoka, mkiona mubaya, mkiona chuki, mumeze wembe au shindano, ndio tutajua kwamba eti nyie mko na chuki. Tumbavu.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu. Mengine tukutanane majira ya saa 12 asubuhi kwenye habari za moto